Nimeona yule ambaye alikuwa waziri wa public service Mlangambu Justin Muturi. Wewe umekuwa kwa serikali na vile rais alisema you are the laziest minister in the Republic of Kenya. Incompetent. Sasa umefutwa kazi ndio unaanza kuropoka ropoka. Wewe Justin Muturi, I want to tell you, when you are serving in cabinet, there's something called oath of secrecy. Ukitoka kwa serikali unafunga mdomo. Hatuwezi kubali waziri ambaye amefutwa sasa yeye anatembea hapa na pale akiongea mambo ambayo haina mwelekeo kwa Rais William Samoei Ruto. You must respect the presidency. Hata kama wewe heshimu Rais William Ruto, respect the president of the Republic of Kenya. Na hiyo pia ni funzo kwa wale ambao wamekuwa kwa serikali. There were so many CSs who were not considered. Watu kama Nakhumicha walienda wakatulia. Saizi they have been reconsidered. Na wengine pia wamekuwa pale. Sasa wewe you are just provoking the president ili ufutwe kazi, alafu anze kuanza kutopoka hapa maneno, oh nini nini. That is something that we want to condemn as leaders ambao wanajua kazi ya serikali inafanywa namna gani.